Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi yakhsha wa yakhda'u man ya'budu wa yatibu munajatihi yashal 'abdi wa yarqadu. Subhana kalamuhu sayah wa la yahtaju illa an yuqala judjud. Jud litaslima limustaqima judjud. Man shabba au aqala falam yardad ma jaa fi alqur'ani kadhina wa ma jaa fi sunnati nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam falam nardad. Ya Abal Qasim ya Rasul Allah, wallahi ma tala'at ash-shamsi wala gharbati illa wa hubbuka maqruna bi anfasi, wala jalastu ila qaumin uhaddithuhum illa wa kana hadithuka bayna al-julasi, wala rafa'tu ka'sa min dhama'in illa wajadtu al-khayala minka fil kasi. Uhibbu an-nabiyya wa ahla an-nabiyya wa azwaja an-nabiyya wa ummata an-nabiyya wa ashaba an-nabiyya wa aulada an-nabiyya wa dhurriyata an-nabiyya hudata al-anam. Wa inni la arju bihubbi lahum min Allahi la afwa wa husni al-khitam. Allahumma ahsini khitamana jami'a ya rabbil alamin. Thumma amma ba'd. Ama hakika baada ya kumshukuru Allah jalla wa ala, al-Maula subhanahu wa ta'ala, Mola ambaye ametuwezesha kutupa afya na siha na akatujalia kila la khairi, ndio qadari takdira kwa sisi waja wake, walillahi alhamdu. Na taziomba rahma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye ni mwalimu wa umma, profesa, daktari, nuru, ni huda, ni uongofu kwa umma huu, kwa yule ambaye mwenye kumfuata miongozo yake na sunna zake na taratibu zake, ama hakika atakuwa ameongoka na amenusurika mtu kama huyo. Ndugu zangu popote pale mlipo duniani, kwa wale ambao wana maradhi mbalimbali, Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala kwa taaluma yake na ujuzi wake na nguvu zake ataiondoa maradhi yote, au atawaponya na kuwatibu maradhi ambayo yanawasumbua katika mili yao, Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na wale ambao vile vile wana matatizo mbalimbali, mashakili mbalimbali, wana mitihani mbalimbali na madhila mbalimbali, Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala insha Allahu Ta'ala atatatua shida zao na madhila yao, majambo yao mbalimbali. Insha Allah nawakaribisha tena kwa heshima na taadhima Alhabibi Ad-Doktor An-Naqshbandi. Anwani ya leo katika darasa letu au maudhu ya mada yetu ya leo inazungumzia dawa ya mbungo washa moto. Mbungo washa moto kiasli kwa matamshi yake inakuwa ni mbungo washa moto tulole mashaka, hii asli, lakini kwa mabano ni dawa mbungo washa moto au unga wa mbungo washa moto. Tunapozungumzia dawa tunamaanisha ni miti kama miti shamba ya asli, ima itakuwa ya Kiarabu au itakuwa ya Kiafrika au itakuwa ya Kihindi au itakuwa kutoka Amerika. Ala kulli hal, hilo jambo ni maarufu. Lakini tunapozungumzia mbungo wa shamoto, dawa ya mbungo wa shamoto au unga wa mbungo wa shamoto, huu ni unga maalum, dawa maalum, miti maalum hasa, tena ni mitatu tu, hasa ni mitatu tu. Miti hii maalumu ni pigo tatulisho za kuondoa changamoto, na ni ufunguo na ni mabano dhidi ya wachawi, pamoja na komesho wachawi na vile vile majini sugu, si majini wa kawaida, nieleweke. Narudia tena, dawa hii ya mbungo washa moto au unga mbungo washa moto ni miti mitatu tu, hasata hasa mitatu tu, lakini kazi yake ni mujarabu sahih, ni hitimisho, suluhisho, ni kuondoa changamoto na mabaninisho dhidi ya wachawi sugu. Maana kuna wachawi wa kawaida, hawa wanaitwa wanga, hawa wa kawaida, lakini kuna wachawi wale sugu ambaye ni watata.
Hawaachi kukufuatilia, hawaachi kukusakama, hawaachi kukuudhi na kukubugudhi, hawaachi kutengeneza mifumo ya maradhi mbalimbali, wewe, familia yako na jamaa zako na jamaati khairi ya kwako yote kiujumla. Lakini pia unga huu wa mbungo wa shamoto au dawa hii ya mbungo wa shamoto au dawa ya mbungo vile vile ni tiba kwa maradhi sugu, sio majini ya kawaida, maradhi sugu ya kichawi na majini sugu, sio majini ya kawaida. Sijui jini sharifu, jini bedui, jini makata, hawa ni wa kawaida mno. Wale sugu akiwemo sheketu pamoja na khinzab na wengine wa hal kadhalika. Ieleweke vizuri, nishawahi kuzungumza kuelezea tabaka za uchawi ziko 480 duniani. Tabaka za uchawi ziko 480. Sasa dawa hii ya mbungo ndio suluhisho la kukata, kusawazisha, kurekebisha, kuweka sawa, kuweka mifumo sawa, kuweka hali sawa na kukomesha tabia ya mwanga. Imaache, ajiuzuru, ajitoe, ajikwamue, atubie kwa Allah, asalimishe vifaa vyake. Ima akifanya maskhara anaweza akasafiri akaondoka dunia ila al-akhirah. Huo ndio utaratibu. Huo unga una hatari huo. Kwanza ukiuonja kidogo tu ulimini unahisi sawa sawa kama unakatwa na viwembe. Ikiwa wewe una athari za kichawi, umelogwa au wewe mwenyewe unaloga. Kidogo tu, wastani wa kidogo sana. Ni unga ambao una siri kubwa na una matukio mazuri, na ndio sasa hivi ni gumzo kwa watu wengi na ndio njia suluhisho kwa watu wengi, lakini haswa wenye kusumbuliwa na maradhi ya kichawi na maradhi ya kijini, majini sugu. Sikusudii sharifu, sijui bedui, sijui makata, sijui ankisi. Majini sugu, wale watata ambao hawasikii dua, hawasikii Qur'an, hawataki Hizbul Bahr, hawataki visomo qiraat, hawataki al-adhkar, hawasikii nyungu, hawasikii mafusho, hawasikii dawa za kuchemsha wala za kupikwa, hawasikii chochote cha kusikia wao. Wao wajeuri mafedhuli, ima hawapandishi, ima wanapandisha, ima wanaleta tabu na mashakili. Mtu anakonda, anaishiwa damu, mwili unapungua, mwili unakuwa dhaifu, mwili unakuwa katika hali tafaran. Basi hii ndio suluhisho yake na hili ndio jibu lake. Unga huu wa mbungo washa moto ndio dawa na ndio kiboko cha kuwadhibiti majini wajeuri, majini sugu, majini mafedhuli, majini ambao wamechafua haiba za watu na maisha ya watu. Hawa ni mashaitani, na hawa wapo, wana tawala zao, wana falme zao, wana maeneo yao, wana himaya zao, wana ya kwao kwa ya kwao, yako majambo yao na wanayoyafanya viumbe hawa wabaya kabisa. Tukirudi katika kazi kuu mojawapo ya dawa hii au unga huu wa mbungo wa shamoto, dawa ya mbungo wa shamoto ni hatari, ambacho ni kiboko na ni adhabu na ni mjeledi wa chuma wenye moto wa kuadhibu wachawi pamoja na majini ya kichawi au majini sugu kwa ujumla wake. Mojawapo dawa hii ni kumsafisha, kumtakasa na kumtakatisha yule ambaye ameathirika na maradhi ya kichawi. Hapa namkusudia almaridhu, mgonjwa aliyosumbuliwa na chaletochi, alama za kichawi, au umesumbuliwa na kusumbuliwa na wachawi, kufatwa na wachawi, kubugudhiwa na wachawi, mambo yako kuharibika na kuchafuliwa na wachawi. Basi hii ndio suluhisho. Suluhisho lako, jibu lako, haiba yako, takaso lako dhidi ya wachawi, kwa kula, kwa kunywa na kupakaa. Hii ni dawa almujarabu as-sahih kwa mtu ambaye ameathirika na maradhi yoyote ya kichawi. Lakini uwe na uhakika, usibahatishe. Kubahatisha ni makosa. Uwe na uhakika kwamba maradhi haya kwa vipimo ambavyo nimevifanya, kwa hali ilivyo, haya ni maradhi yenye athari ya kichawi, haya ni maradhi ya kichawi, haya ni maradhi sahihi kabisa, sio maradhi ya kawaida. Usibahatishe na wala usitumie hisia, itakuwa ni kosa. Ikiwa una uhakika na umethibitisha kwamba haya ni maradhi ya kichawi, sio maradhi ya kawaida, basi dawa hii ya mbungo washa moto ni pigo suluhisho Ni pigo takatisho, ni pigo madhubuti la kuondoa changamoto. Usilie tena, usihuzunike tena, usifadhaike tena, usikate tamaa tena. Anayokusumbua awe ndugu, awe wazazi, awe jamaa, awe jirani, awe jamaa yako, awe mtu wa karibu, awe mtu wa mbali, awe ana dini, hana dini, awe baladhuli, awe fedhuli, yoyote anayokusumbua dhidi ya maradhi ya kichawi, na wewe huna kosa naye, huna hatia naye, atapata bakora hii ya moto, ataadhibiwa katika hili. Na ukitumia dawa hii kwa kunywa pamoja na kuoga na kuchanganya na mafuta yake maalum ambayo alishachanganywa, Allahu akbar, Allahu akbar, utaona matukio ya maajabu na utaona matukio ambayo hujawahi kuyaona ukiwa uko hai, aliyakuwa bado hujaenda akhera. Hiyo namba moja. Na sehemu ya pili, kwa wale ambao wana maradhi ya kijini, maradhi ya kijini ya kichawi, maradhi ya kijini ya kawaida, majini yako mafedhuli, kuna majini yana viburi, kuna majini yanaharibu haribu mwili wa mtu, nyota za mtu, riziki za mtu, maisha ya mtu, haiba ya mtu. Mtu huyu ashasomewa dua, akasomewa Qur'ani, ruqyan, kasomewa manfaa, kasomewa Imamu al-Ghazali al-Kubra, Mujarabati Ibn Waziri, Mujarabatu Sahar, kasomewa yani Ar-Risalatu war-Rahma, Mafatihul Jinnan. Ni vitabu vikubwa ninavitaja katika masala ya kitiba na hasa katika ulimwengu wa majini. Kuna kitabu cha Al-Allama As-Sayyidi Al-Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah, Sheikh Ahlus Sunna wal Jamaa, kinachoitwa Ar-Risalatul Jinni au Risalatul Jinni. Ni kitabu kikubwa kinazungumzia maisha ya majini, ujumbe kwa majini, da'wa na namna ya kujikwamua na kutatua maradhi ya kijini. Hiki ni kitabu, na kuna risala pia, kitabu kingine kidogo Ibn Taymiyyah rahimahullah amekiandika, Akhbarul Jinni washayatin, habari za majini na mashaitani, akayaeleza mambo mengi ndani yake Sheikh Ahlus Sunna wal Jamaa. Lakini kwa dawa hii ndio suluhisho. Dawa hii vile vile ndio kiboko, maana dawa yenyewe hii ni dawa ya kukatakata uchawi, ni dawa ya kusafisha maradhi ya kichawi, ni dawa pia ya kumwangamiza mchawi na kumsafirishia mbali mchawi na kuondoa bugudha ya kichawi. Lakini muamini Allah tabaraka wa taala. Pili, uwe mkweli, usidhulumu haki za watu na uruhusiwi kudhulumu katika hilo, usidhulumu nafsi za watu, na pia ujiamini unaolifanya, na pia wewe ni siri yako moyoni yale unayoyafanya, ili Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala insha Allahu Taala aweze kuondoa bughdha ya maradhi yanayokusumbua. Kwa hiyo maradhi ya kichawi hapo ndo komesho lake, na maradhi ya kijini, iwe ni jini bedui, jini makata, iwe subiani, lubamba, khizabu, wasiwasi fi suduri nasi, awe ni sampuli ya majini, siwezi kuwataja kwa idadi yao, watavokuwa fil bahri wal barri, baharini pamoja na bara, wao watavokuwa. Hii dawa ndio suluhisho, ndio kiboko. Mtu huyo akitumia dawa hii kwa kunywa, kwa kuogea na mafuta yake, hatopandisha tena na hataona vituko vya majini tena, bali vitamkalia mbali. Hii dawa ni dawa suluhisho, dawa ya mbungo wa shamoto tulole mashaka, au dawa ya mbungo. Hii ndio suluhisho ya wachawi, kwa maana ya kujitibu na kumdhibiti mchawi, na hii ndiyo dawa suluhisho dhidi ya majini ya kawaida, majini makorofi, majini sugu, pamoja na majini ya kichawi. Pia ni sitran wa hijaba wal mania, ni dawa nzuri kwa idhini ya Allah, kwa kumtegemea Mola Jalla wa Ala, hasa katika kinga biashara yako, kwenye shamba lako, nyumbani kwako, sehemu yako unapoishi, mahali popote pale, hata kwenye biashara zako, dhidi ya chuma ulete, wale ambao wanakuibia fedha. Nyumba hailaliki, nyumba ina vurugu, nyumba ina khasira, nyumba ina ghadhabu, watu wake hawana mapenzi, hawana amani, hawana mahaba wal mawadda wa rahma katika nyumba zao. Nyumba ina ghasia, watoto wana maradhi, hawaishi kuumwa, watu wana maradhi ya ajabu, wana vipele, wana vidonda, mioyo inaenda mbio, mioyo mikubwa, wana maradhi ya figo, wana maradhi ya ganzi, miguu kujaa, mwili kuvimba, maradhi ya mwili kuuma, mfupa. Yani ili alkhasiri ni maradhi ya balaa ambayo hayaeleweki wala hayana vipimo. Hii mbungo wa shamoto ikithibitika ni maradhi ya kichawi, sio maradhi ya kisayansi. Ikithibitika haya ni maradhi ya kichawi, ni maradhi ya kishirikina, ni maradhi yanayosababishwa na majini wa kawaida, majini sugu au majini wa kichawi. Ikithibitika, basi dawa hii ya mbungo ndio suluhisho yake, ndio kiboko chake. Ni dawa moja ya hatari min an-nadhar wa dhahf min al-bala, na ni muhimu mno kuijua, muhimu kuitambua, na muhimu kama umeathirika na maradhi kama haya, walau kuitumia dawa hii ili upate majibu yaliyokuwa suluhisho. Wewe ambao unasumbuliwa na chaletochi za kichawi, Kila unapoenda kwa wataalamu, kwa waganga, unaonekana umelogwa hapa. Kila unapoenda sehemu unaonekana umelogwa sehemu hii. Kila unapokwenda wewe hupati tiba, hupati dawa, hupati suluhisho, hupati utatuzi wa shida zako. Pesa zimepotea, kafara mbalimbali, ng'ombe wamechinjwa, mambuzi yamechinjwa, mangamia yamechinjwa, mapete yametolewa, khatamu Suleimani, mambo mbalimbali katika kuhangaika. Na kwa sababu una shida, una maradhi, una mtihani, ni jambo la kawaida katika hilo. Lakini hapo bado hujafutwa chale toche za wachawi. Na ndio maana kila unapozunguka kwa wataalamu, unapoenda kwa wajuzi, wanga na wachawi bado wanakufuatilia na bado wanakusumbua na bado wanakuletea kero katika maisha yako. Lakini hii dawa, unga wa ajabu wenye maajabu, maajabu yenyewe ni ya kichawi kwa kuwakomesha wachawi, maajabu yenyewe dhidi ya majini kwa kuwakomesha majini wa kichawi, mashetani wa kichawi, mashetani wote hawa. Hiyo ndio suluhisho yao, kiboko chao, fimbo yao ya moto. Na hilo ndio jibu ambalo liko sahihi, na hiyo ndio dawa yao, na ndio kiboko chao kwa uwezo wa Allah Jalla wa Ala. Usikate tamaa ukiwa na maradhi mbalimbali, na wala usihuzunike ukiwa na maradhi mbalimbali, na wala usiwe na mashaka ukiwa na mitihani mbalimbali. Kuwa na imani na yakini, na wala usijaribu. Tiba haijaribiwi, dawa hii haijaribiwi. Usijaribu dawa hii, ni hatari. Na usimjaribu Allah. Allah hajaribiwi, bali Allah anatujaribu sisi. Mungu huwa hajaribiwi. Usimwombe Mungu kwa kumjaribu, na usitumie dawa hii ya mbungo kwa kutaka kujaribu, ni makosa. Tumia kwa imani na yakini. Bahati yako huenda ndio iko hapo. Kwa imani yako bahati yako iko sehemu hiyo. Kwa insha Allah taala biidhnillah, nawapa nasaha ndugu zangu wote, mimi ad-Doktor Al-Habibi An-Naqshbandi, katika hili ni jambo mujarabu, jambo ambalo liko sahihi, matokeo yake ni matukio ambayo yako sahihi na manufaa ambayo yako wazi. Kila maradhi yanatibika isipokuwa kifo na uzee, na kila matatizo chini ya himaya hii ya Allah Jalla waala yanatatulika isipokuwa kifo na uzee. Uzee hauna dawa na kifo vile vile hakina dawa, lakini yaliyobakia yote yanatibika kwa uwezo wa Allah Jalla waala, na unaweza ukawa salama, ukawakomesha wachawi, ukawakomesha majini ya kichawi, ukawakomesha watu ambao wanakuibia kwenye shamba lako, ukawakomesha watu ambao wanairoga nyumba yako, wanga wanaingia katika nyumba yako, watu wanachanjwa, wanatolewa nywele, wanatolewa kucha, vitu vya ajabu vinatembea kwenye nyumba yako, duka yako, biashara zako, himaya yako, sehemu yako. Ebu tumia hii iwe ni mfano bora kuanzia wewe na watu wengine inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa tawfiki. Wallahu waliyu tawfiq. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.